Eyo, nipo na Hbaba hapa. Hbaba, mambo vipi?
Poa poa, shwari.
Kama kawa.
Kama kawa, niambie.
Ulikaa muda mrefu kwenye game bro. Baadaye Konde alivyotoka usafini akaachia ngoma yake ya Uno ukatumia kama fursa na wewe kusogea. Is it true?
Si kweli.
Kwa nini?
Mipango yangu mimi ilikuwa ni 2020 narudi. Kwa hiyo 2020 ndio hii. Mimi ndio narudi sasa. Kwa hiyo Konde ni mtu ambaye anaheshimu wasanii wa zamani. Na si lazima tumheshimu. Mtu anayekuheshimu ni lazima naye umheshimu.
True.
Ya, kwa hiyo Konde ana nidhamu sana kwa wasanii wake. Yaani wasanii wenzie na wasanii wake pia ana nidhamu sana na timu yake nzima. Kwa hiyo sisi lazima tumheshimu.
Wasanii wengi wa zamani waliokaa muda mrefu bila kutoa nyimbo, wakitaka kurudi lazima watafuta attention, yani kutafuta kiki na vitu kama hivyo.
Hawana akili. Mimi siishi hivyo. Kwa sababu hizo issue za kiki na nini, mimi nimefanya miaka hiyo sijaoa. Mpaka nikaja nikaoa, sasa hivi na familia. Na sasa hivi nadili na watoto wangu. Kwa hiyo siwezi kudili kwenye hizo issue. Hata siku moja.
Unasema una familia lakini inasemekana kwamba umeachana na mke wako bro.
Nyinyi ndio mnasema, mimi ndio natakiwa nikuambie, sasa mimi ndio nilioa. Mahali nimetoa mimi mfukoni. Kwa hiyo mimi ndio natakiwa nije niseme. Kwa kifupi sasa hivi mimi nahudumia watoto wangu. Yaani nadili na wanangu.
Basi
Yaani hivi maisha yashabadilika. Hatulazimishani. Mke ana nafasi yake, yule atabakia kuwa mke hata olewe tena kwa sababu ya watoto. Watoto wametunganisha. Kwa hiyo namheshimu na yeye aniheshimu, tuheshimiane. Nampenda sana.
nimeangalia post yako, nadhani ilikuwa juzi ulikuwa Mwanza. Hivi maisha yako wewe ni Mwanza tu, sio Dar es Salaam?
Mimi nakaa Mwanza naishi Dar.
Unakaa Mwanza unaishi Dar.
Nakaa Mwanza naishi Dar.
Hebu itafasiri vizuri kidogo mtu aelewe.
Nakaa Mwanza naishi Dar kwa sababu mimi Dar nipo, Mwanza nipo. Sababu watoto wangu wako Dar.
Kuna kipindi kwa naona una post sana ukiwa kwenye makokoro sometimes, nikasema huyu jamaa wangu anamiliki makokoro au vipi?
Unajua lazima mtu ufanye biashara nyingi kwa sababu ya kutafuta. Unajua kukaa miaka 5 bila kutoa ngoma, mimi naishije? Naishije? Kwa hiyo na mambo mengi, ila ile ilikuwa ni video nilikuwa nafanya. Na maandalizi ya video zangu zipo zinaendelea vizuri.
Kuna jamaa mmoja siku moja pale Tegeta, hii show ilivyokuwa inafanyika pale Tegeta Nyuki, kuna jamaa nilipiga naye story anaitwa Meron. Ulifanya naye ngoma moja inaitwa, nikumbushe ngoma ulioifanya na Meron.
Meroni, kuna ngoma moja hivi alipiga chorus inaitwa Tubebane.
Tubebane hiyo ngoma.
Yes, yeah.
Sasa Meroni bana akasema kwamba ile ngoma mwisho wa siku ulivyokuja kufanya video bana hujamshtua, akamind sana huko, alikuwa na target kwamba wewe utampush kutoka one step to another.
Si kweli. Si kweli. Si kweli.
Sio kweli.
Kwa sababu video ni yangu, wimbo ni wangu. Wewe ukitaka kutokea ni mimi ndo natakiwa niamue. Hujaimba chorus wewe. Wewe umeimba vibliji na uwezo kukuweka na uwezo nisikuweke. Sababu ulipoimba ni wapi? Watu wamekusikia wapi? Ungeimba verse natakiwa nikuweke. Sasa mimi nafanya video Mwanza, nikuagize wewe uje Mwanza? Niingie kosti ambazo hata hazipo sehemu ulioimba sasa nikipa. Tena sio kuimba. Mimi ndio nakwambia niwekeka sauti yako hapo. Ukilalamika huna akili. Kwa sababu ya nini? Wimbo ni wangu, hukuniandikia. Wanaolalamika wenzio wote, labda nimwambie wenzio wanaolalamika ni wale wameandikia watu wimbo au kaimba verse. Wewe hujaimba mle kwenye wimbo, wimbo ni wangu. Umeimba nini sasa? Yaani mimi nilipe studio alafu useme tena wewe mimi kuchukue kutoka Dar sasa nikulete Mwanza. Ingekuwa msanii mkubwa wewe ndo unanitoa ndio sawa. Si ushaelewa? Yaani yeye ndio ukiwa anitoe mimi ndio sawa.
Producer Mguabati naye analalamika bana, anasema saini yako ulitoa.
Mguu wa Bati ni producer anayejijua yeye mwenyewe na maisha yake. Ushaelewa? Kikubwa ni kwamba mimi nilirekodi wimbo. Sawa? Jina lake limo mle ndani. Sasa lipi? Wimbo kafanya yeye na saini ameweka yeye. Sasa nimtoe vipi? Ngoma kafanya Mguu wa Bati, mastering na mixing kafanya Mr. T Touch. Sasa wewe unasema wewe ndio umenirekodia kila kitu.
Mimi hizo taarifa zote nazidelete. Turudi nyuma kidogo. Hbaba, umekaa kimya muda mrefu bro, na hii ni 2020. Kuna nyimbo ambayo unaitease kama inakuja, lakini sioni kama inatokea hiyo nyimbo.
Mimi sina haraka. Sina haraka.
Naongea kabisa, sina haraka, game nalijua. Na miaka 15 kwenye game nalijua. Ndio maana sina haraka. Mimi sio wale wasanii eti sijui akikiki kidogo ndo naachia wimbo. Ule utoto. Mimi sifanyi hivyo. Mimi na utaratibu wangu wa kazi. Kuna mambo yanakuja mazuri, tutaendelea nayo. Kwa hiyo wasijali, watulie. Mambo mazuri hataki haraka.
Watu wa Kanda Ziwa tunapiga kazi, hatupendi maneno. Lakini imeonekana sasa hivi unaanza kumensheniwa na mtu kama Dudu Baya kwa jinsi ambavyo unafanya kumsupport sana Harmonize.
Yaani Dudu Baya mimi ni bro na namheshimu sana. Na sijawahi kumzungumzia kwanza bado. Ila yeye akitaka kunizungumzia mimi ndo nitazungumza. Ila mimi namheshimu kama bro kwa sababu tunatoka sehemu hii moja. Ila akijikwaa kutaka kumzungumzia Hbaba ndio mimi nitamzungumzia kwa sababu yeye ndiye atakuwa anataka kushusha heshima yake. Ila mimi namheshimu kama bro na sijawahi kumzungumzia mpaka leo.
Kwa sababu yasemekana watu wa Mwanza bana, huyu Hbaba akachukua nafasi ya Wasafi, Dudu Baya akachukua nafasi ya Wasafi, Hbaba akachukua nafasi ya Konde Boy. Kwa nini?
Si kweli. Si kweli.
Kwa jinsi mnavyo support kazi zao.
Mimi namsupport Konde kwa sababu ananiheshimu, narudia tena. Alafu anajua, alafu ndo mfalme mpya wa mwaka 2002. Ndio
Wasanii wengine hawajui.
Kuna kuzidiana mzee, ni zamu yake, tukubali. Hata yule aliyekuwa naye anaweza akasubiri akamwacha huyu aende. Ni zamu ya mtu mwingine kama wewe tu alivyokuacha watu uende. Ni zamu ya Konde sasa hivi. Nani anabisha? Ngoma tatu kaachia mfululizo kali zote na watu wanazijua zote. Kuna watu wameachia ngoma mfululizo watu hawazijui. Wiki tu zimepotea. Kwa hiyo muda wako unakuwa umeisha, pumzika. Mbona sisi tulipumzika? Mjomba, mbona sisi tulipumzika? Kuna muda ukifika mjomba, pumzika. Muda umefika. Pumzika, akili irudi upya. Usilazimishe game mzee. Alafu fanya biashara zako nini fresh, watu wakuheshimu. Mbona vitu vidogo vidogo. Zamu ya Konde mzee sasa hivi.
Fresh zamu ya Konde. Sasa hivi inaonekana kwamba Hbaba, watu wasanii wengi sasa hivi ukimuuliza anakuambia hii 2020 na plani kubwa sana, nakuja na EP, wengine watakwambia nakuja na album, wengine watakuja na tour yangu. Una miaka 15 kwenye game.
Yeah.
Unatarajia kufanya tour labda ya kusherehekea miaka yako muda mrefu kwenye game?
Mimi sigagi hivyo vitu. Yote nishagayafanya miaka hiyo. Yaani hamna jipya ambayo inafanyika sasa hivi. Umeona? Hizo za ku yani wachotuzidi wa sasa hivi kuongea uongo. Basi mimi na hiki na hiki na hiki ndio wametuzidi, lakini kwenye kuongea uhalisia na maisha halisi tuko sawa wote.
Tuwaweke sawa ambao wanaongea Hbaba anaongea sana, ana mpunga wala nini. Hem, tuwaweke sawa. Hbaba, unaingiza shilingi ngapi kwa siku?
Mimi sitaki kumwambia mtu anaingiza shilingi ngapi kwa sababu ya kitu kimoja, anatakiwa ajiulize miaka 5 hajatoa wimbo, mbona jamaa anang'aa, yuko vizuri. Hasa na huyo msanii wenu akae na yeye mwaka mmoja asitoe wimbo afu tuone na atakuwaje, atang'aa kama mimi.
Oh, mimi nafunga show hapa hapa.
Yaani usihangaike, akae mwaka mmoja tuone atang'aa au atakuwa kama mimi. Mimi na miaka 5 mjomba, sijatoa wimbo, sifanyi show, naishi na nang'aa.
Na unang'aa.
Wataweza mjomba kukaa mjomba? Kwa hiyo mtu ukimwona kakaa kimya anaishi vizuri, mheshimu. Swala la hela, si tushagashika hela sawa, zile zinatutosha. Mimi maisha yangu ya ziki na raha karaha nishazoea, sina ninacho fresh. Wewe ambaye unacho una nini? Yaani sawa, wewe una hela, haya una nini? Hata mtu akuulize haya una hela una nini? Wewe niambie sasa. Raha ya pesa zionekane kwa ulichokifanya kwa baadaye.
Hem, sema nao wasanii wa zamani hao ambao wanalalamika, oh tumebaniwa, kuna baadhi ya media wanazisakama.
Hamna msanii aliyebaniwa. Hamna msanii aliyebaniwa. Hakuna msanii aliyebaniwa. Ulichezea nafasi yako, waambie watu, sio kubaniwa. Ulifanya vizuri, ulipeleka wapi hela? Ubaniwe wewe nani? Kama ulibaniwa, mbona watu wanakujua kwa jina lako hilo la wewe kubaniwa? La zamani mbona sasa hawakuiti? Mimi naitwa Hbaba. Kwa nini watu wasiniite Hamisi?
Kwa sababu Hbaba ni brand.
Sasa umebaniwa nini? Sio kila show uwepo na sio ulazimishe kila show uwepo. Kuna watu wanaombaga show wenyewe afu baadaye wanalalamika eti nimedhulumiwa. Umedhulumiwa, yaani kuna mtu anapigia simu Fiesta, anampigia Bidazani mwenyewe. Dazani, niweke kwenye nani? Mimi tajilipia hoteli na kila kitu. Anapewa show, kaomba yeye. Alafu baadaye anasema eti Close amenidhulumu mimi, nani akudhulumu? Eti amenibania, nani akubanie? Haipo hiyo.
Hbaba bana, mimi kwa kweli natakiwa tupate time tuzungumze zaidi. Ngoja nifunge show, unaniruhusu?
Haina shida.
Shukrani sana kwa time bro.
Tuko pamoja sana, nashukuru.
Tunawakilisha Kanda ya Ziwa.
Kama kawaida, Rock City, Rock City hapa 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 hapa.
Na hii hapa ni Seka inayo inatoka Kanda ya Ziwa.
Sio nakwambia hivi, Seka Online ndio habari ya mjini kwa sababu Komba Geke Mimi ni ngosha tena ngosha mwenyewe. Si watu tumenyooka hivi. Alafu tukifika tunafanya hivi kwa sababu sasa hivi ni saa godi tunamfuata. Mungu ndiye anayepanga kila kitu. Wale wa hivyo washayumba, wa hivyo wameyumba. Sababu njia haipo. Huku kuna stop na huku stop. Kwa hiyo twende kwa sagodi yote.
Oya, hii hapa ni Seka Online TV na mimi hapa naitwa Waraga. Behind the camera ni J Swade. Tumepiga story na Hbaba ameelezea. Eh bana, watu wakandazoa waga tunavimba sana, you know what I'm saying? Ciao.